Jambo, naitwa Wanyasa. Kama ndo mara kwanza unaona channel hii, na kuomba subscribe, subscribe, subscribe. Hii ni channel make tunaongelea mambo ya business, tunaongelea make mambo ya biashara, yani gisi ya ku make money mwa hii channel yetu hii. Kama ndo mara kwanza make unaona, we subscribe, pia sambaza sambaza, kwa sababu hapa tunaongelea mambo ya biashara tu. Ya, leo tena make nawakuya kitu kipya tena. Kama kawaida mnaangalia, yani niko kwenye Fanami tena, nakwambia niko make mu brand. Hapa hivi make tena make naonyesha venye tuko na kwanza, angalia sisi navala kwanza. Unaona kwanza sisi navala. Hizi nguo zinapatikana katika hii channel yetu. Mkizitaka hizi nguo hizi za kupendeza hivi na viatu. Unaona viatu vinapatikana hapa hivi. Sasa hapa hivi nasema kile niwaoneshe kimoya kimoya. Hapa wanasema make mokoto. Ile wanasema mokoto wa Kongomani. Hii ni mokoto. Ya hapa hivi make tunaonyesha make venye tuko navyo make manguo ya Fanami. Fanami maana yake ni brands inye banataka baki tutumike pamoja. Balifuata Nitunda wakasema Abdo tunapenda tutumike pamoja, Wanyasa maana tunapenda tufanye kazi kwa pamoja. Sasa wewe nionyeshe maana yake vinye wako navyo ili na wewe uanze nawe biashara hii. Hapa hivi tukianza kwa mbio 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 hapa hivi, ili na motifu zenyewe kunazo unaona? Kama ukiangalia hizi za mrefu. Hii iko ya mrefu na iko na pantalo yake. Iko na pantalo yake kama ukiangalia hapa chini. Pantalo yake iko hapa, ngoja niwaoneshe kwa haraka haraka. Inakuja pamoja kwa pantalo tena kwa bei nzuri, bei nzuri na kwa bei matiere. Hakuna nafasi nyingine kwa mtaipata isipokuwa mwa channel yangu hii. Hii. Unaona inakia maki na pantalo yake. Hii motif hii kama ukiona pia ukiangalia qualité, ukiangalia maki qualité matière, maki ni matière kama sia leo nasema maki matière, maki ni qualité. Qualité mwa vya mzuri sana, sio qualité maki ya chini. Kwanza hii. Hapa hivi kuna zile kanzu za kitraditionnel. Watu tunapenda kufanya mamake wa mariage ya kitraditionnel. Juu unajua maki ndio vinavuma masiku. Ile mariage ya kitraditionnel hizi nguo ziko hapa hivi. Mwanza mkavala hizi. Yaani hapa hivi nini tunasema ke ni matière. Sio kile tu make unavala nguo unasikia mjua mingi kinatoa harufu mbaya, mjua mingi kinakuwasha. Ah ah, hii ni matière. Kama sema ke matière ndio hizi. Kwa matière hizi unavala hii, hata mzungu anakuangalia anasema no, huyu ni Africain. Unaona? Hata araba anakuona anasema no, huyu ni Africain. Il faut kubaki unakuwa na identité, unavaa maki unakuwa na identité yako. Yeah. Ndio model za mingi. Tena ni couleur macouleur différent, kama macouleur za mingi. Ukiangalia hata hii, wow, kama hii ukiangalia couleur hii ni balaa. Ukiangalia couleur na matière. Ah, maana utashangaa wewe peke. Hii maana ni machine, hii broderie maana ni machine ndio ilipita hapa hivi. Sio kusema eti ni mikono ama ni hivi na hivi na hivi. Hii ni machine, machine ndio ilishona. Ukiangalia finissage hautakubali. Tunaenda hapa hivi kuna vingine vingine. Kama haka mweupe haka. Ukiangalia kanako matière ni balaa. Cameraman sogea kidogo, sogea huko waone. Hapa hivi ukiangalia matière gisi walishona couture, maanake unaona finissage sio mikono. Hii maanake ni machine ndio ilishona, machine. Machine ndio imeshona hapa hivi. Sana. Hii kule kwetu ba ministre wanaweza kavala, ba ministre, ba president, bote wanaweza kavala hii makalite na waonesha. Maana sio vitu make ya ovyo ovyo tu, vitu vya kichina kichina hapana. Ah ah, hivi ni vitu vya kalite ya mzuri, kalite ya mzuri sio vitu vya ma AliExpress ah ah. Hii ni kalite ya mzuri, ministre atavala kama ni ba muko atavala, maana batavala, maana hii matière yenye maana mimi nawaonesha hapa hivi. Unaona? Ya, tunaendelea. Kama unaona hii, sijui kama mkamera make mko naona gisi make miko naona hapa hivi. Mwe sijui kama mko naona gisi mimi niko naona hapa hivi. Sijui hata. Juu kumacha hapa hivi make ni bala. Sijui kama mkamera mko mna enjoy hivi hivi nyemie niko naona. Eske mko mna enjoy kabisa hivi? Kama unaangalia hii. Ewana, mtanisame juu make matière sha répéter mara mingi. Maana yake matière mimi narudia ndani. Ni matière ya mzuri. Couture, finissage ni machine, sio mikono mimi narudia ndani. Ni machine. Unaona ndio ilishona hii. Kama unaangalia gisi walishona, hautaitika. Unaona? Maana ni kitu na griffe. Kitu na griffe. Unavala hii nguo uko wewe peke. Unavala hii nguo utajisikia uko fier, na unapita unaingia make mu bureau wanasema wow, unapendeza. Unaona? Unavala hii nguo unapresenter manake culture uko africain, unaona? Hapa Hapa sio confusion, ma confusion mingi mingi. Ah, unavala hii nguo unaheshimisha makini Afrika. Afrika mzima makini wanaangalia wow. Unaona? Makostime ni vitu vya West, vitu vya wazungu, unaona? Iko zile makanzu vingine unakuta manake ni mamodeli ya Waarabu. Sasa ili mamodeli yetu si ba Africain, unaona? Ndio pale kwa tuna support vitu vya Africain. Hapa hivi makenda kuonyesha make vilato. Vilato hivi hapa hivi. Hapa hivi kuna modele mingi ya vilato kama unaangalia vilato manake inaendana na hizi manguo. Vilato manake ni qualité ya mzuri, sio na qualité ya ovyo ovyo unavala kinabanduka. Ah, qualité ya kilato unaona manake qualité ya mzuri. Hapa hivi unaona brand King Fanami. Unaona? Hapa hivi manake kilato. Unaangalia manake kilato ni ya mzuri. Vilato hivi hapa hivi vinayala. Ukitaka vilato modele na modele binayala, maana unavala kilato yako na nguo unateremka hata Afrika hivi mu vacances, ubia kama uko pale mu Afrika tunavala hivi. Kama uko diaspora unashuka Afrika na vitu vya hivi, c'est bon. Unaona? Unauzishia ndugu yako kule vitu vya hivi, c'est bon. Unaona? Unafanya kazi. Hiyo yote ni matière. Unaona? Kilato, unavala na kilato ni ngozi. Sio vitu ya ovyo ovyo hivi. Business ya kufanya. Maana ukitaka kununua makitu ya mingi mingi kama ni prix de gros, sababu kununua vya mingi uzishe. Kazi hii watu wengi wanatafuta hivi vitu wauzishe. We uzishe, we nunua, uzishe wa pastere, uzishe wa shehe, magrupe ya communauté, watu wengi, mafete ma anniversaire, ma mariage, mnavala hivi watu wanasema wow, unaona? Make mafete wote mnavala nguo za hivi, vitu vya hivi, c'est bon, unaona? C'est bon, binafurahisha sana. Hapa hivi kuna chapeau. Kuna chapeau. Chapeau kama kisa nakwambia chapeau kitu na griffe. Hata nikivaa chapeau na nguo hapa hivi. Banduku. Mzee. Tuvale, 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 tuvale. Maana tuvaleni, tuvaleni. Unaona? Kama tunavala hivi, sote vitu ya hivi, mdote ya mtu fulani, tunavala sote nguo za hivi. Hapana makostime hivi si wote. Ni vitu vya kikingi, unaona? Vitu vizuri. Vitu vizuri viko hapa. Chapeau maana kama chapeau modele mingi, makulele za mingi. Mkitaka mabei ya vitu yote, kama nataka mabei ya vitu yote, mtuandikie hapo chini kuna link. Mtuandikie tuwapatie make mabei, tuwapatie make na quantité, gisi mtauzisha vya vile. Hapa hivi kuna fimbo. Tabaua mimi nakwambia. Zile fimbo zile za sultani zile. Fimbo hizi ziko hapa. Kama ukiangalia ka fimbo kaka, unaona? Yaani ni fimbo na griffe. Unavala hivi uko deja mtu wa bei. Uko mtu wa bei. Pika modele mingi ya mafimbo. Wewe waonesha fimbo zingine. Hapa ni fimbo kwa fimbo. Unavala hivi uko king, uko sultani. Unavala hivi maana yake unaingia fasi watu wanasema ah, ule bwana ule. Tena unajua kama unavala hivi hata bwana harusi unaweza kumwangusha tu, yani blague blague tu hivi hivi tu. Kama tu bwana harusi ali neglige tu hivi, ushapiga tu hivi na fimbo yako hivi, bwana harusi hapa muangalie, unaweza kuangalia wewe. Hivi tu yote bwana. Wewe mchannel yetu, angalia pale kuna link. Tuite, tuandikie, tutakusaidia. Tena fimbo kuna modele nyingi. Hapa hivi unaona fimbo hii iko na diama, unaona? Fimbo na diama. Maana nakwambia kuna modele mingi ya fimbo. Hapa hivi mwanikoneshe. Hizo zote ni mafimbo hizo zote hizi hapa. Hizi fimbo sasa kama kila fimbo yenyewe unataka, yote ni mamodele ya mafimbo. Kama unataka fimbo ziko. Kalite ya fimbo ni balaa, ni balaa. Hii bwana harusi akifanya leo namwangusha. Ndio maana naambia bwana mama mariage zetu, ma anniversaire, vitu kama hivi. Ya, vitu vinatembea, vitu vinatoka kama kawaida. Kama gisi niko nakwambia afere maana yake ya Fanami hii brand hii. Bainaambia tutumike pamoja hapa hivi ngoshe maki makazi tunafanya. Angalia maki stock ya kwenda Kinshasa. Hizi hapa hivi, naenda Kinshasa. Unaona yote hapa hivi. Hii ni komanda ya Kinshasa ina matiere yote hii. Inaenda Kinshasa hii zote hizi. Inaenda Kinshasa. Mkitaka maki stock iko, stock iko. Wewe kama sema unataka kubeba pièce, tunaangalia ile tutakupatia maki mabei, kama unafurahia bei tunakuuzia, tunakutumia. Kama ni Afrika tunatumana, kama ni Europe tunatumana, Canada tunatumana, Australia tunatumana, fasi yote tunatumana.
Hii yote hapa hivi ni commande bashauza enda Kinshasa. Hii yote unaona hapo pale vile bashanunua. Hii yote ni makomande ya watu. Biko vinaenda yote hivi. Hii biko vinaenda Sierra Leone, Sierra Leone ndio vinaenda hivi. Donc ça manake hii manake utauzisha manake communauté ya Africain vote, unaona? Ba Africain vote utawauzishia. Iko ba Senegalais, ba Malien, ba Congolais, ba Zimbabwe, bani batu wote watavala. Maana popote kwenye Mwafrika kwenye iko kiona kitu kia hivi, lazima kipende, ndio tuko mpaje masiku. Kia basha make stock ingine kisi na yala hapa hivi. Muone stock. Kwa kumalizia maana napatia ka bonus. Kama unaangalia yote make ni stock. Yote make ni mastock. Ukienda paka kule ni stock. Stock yako kote ya vitu huku. Stock, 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 stock. Juu maana kwa sababu wanachapa kazi, maana wanasambaza maana ni dunia mzima. Yeah, wanasambaza dunia mzima. Yote maana ni mastock ya mizigo inaenda Afrika yote, inaenda Afrika yote. Inaenda Ulaya, fasi yote. Yeah. Sasa mimi nawaza mlienjoy hii kipindi cha leo, nawaza mlifurahia. Sasa kwa kumaliza, nawaambia wana business ndo hii, milango iko wazi. Sisi ndugu yenu tuko hapa Chine kama ambassadeur, tunawaonyesha maana kitu cha mzuri, opportunity ya kabambi. Sasa mujikaze, mprofite. Hairombe mtaji wa mingi juu ufanye kazi. Mtaji mdogo unarangua, unauzisha, unarangua, unauzisha. Ama unauza ya kwako ya kuvala, ama bandugu yako, banani, ma anniversaire, madoti mnavala nguo za hivi. Basi biashara ndo hii, muanze. Nafikiri mote mlienjoy hii kipindi cha leo, na waomba msubscribe, subscribe pia tena share, share, yani kila mtu aone hii kipindi. Pengine tusaidia ndugu yako mie iko na kamtaji kadogo, anataka kufanya business. Anza kaanzia hapa. Alombe mtaji wa mingi, alombe mamilioni, alombe ma elfu makumi na ya madolari. Franc kidogo tunatumia franc tunakuuzia na tunakutumia kwenye we huko. Basi tukutane tena inga ijayo. Chao.